Konde Gang sasa inaenda kutuletea na kijana wetu pale akoe vizuri, babake akiwa anashusha vesi, tunasikilizia na dogo huku chini anakooa.
Hey, hey. Wewe.
Ngoma imejibu.
Ngoma imejibu sasa. Tuone sasa kati ya tumbo na nyie midomo yenu ni kipi kitacho nanili. Lakini kwa sasa hivi
Yes, ebwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tunaye blaza hapa tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu ujauzito wa Kajala, Mama Paula. Blaza, mambo vipi?
Safi sasa kwako shehe.
Shwari, unyama
Safi kabisa, unyama tu hapa.
kama kawaida.
Fresh kabisa sasa.
Bwana, nimekusimamisha ukiwa kwenye ndinga unaendesha, nikaona mambo asiwe mengi bwana. Tuzungumzie kuhusu Harmonize kumpa ujauzito Kajala. Mzee baba, unaonaje hii?
Hiyo mimi naichukulia safi. Harmonize anaonesha na mapenzi ya kweli na Kajala.
We.
Sema sasa hawa wenzetu hawa wa kike ndio huwezi kujua labda wenyewe, lakini mimi ninavyohisi mapenzi yao yapo safi mpaka wamebeba na ujauzito hivyo. Ni safi. Tegemee makubwa tu hapo.
Kuna wengine walisema kwamba Harmonize ni kijana mdogo sana, yani anakosea kweli kweli kuingia kwenye mahusiano ama kuzaa na Kajala. Unavyokuwa unamuona Harmonize ni kijana mdogo kweli, hastahili kutembea ama kutoka na Kajala kimapenzi.
Hapana, kitu kama hicho ujue, kitu mapenzi sio kitu cha kuingiliana. Ujue mimi mwenyewe hapa naweza nikakuta hapa mimi ni mtembeaji. Nazurula Kongo, Rwanda, wapi. Sasa huwezi ukanipangia mimi eti nitembee na mtoto mdogo au nitembee na nini. Mimi nayekutana kama ni mzee, kama ndio nimependa kwamba nimempenda niwe naye. Kwenye mapenzi hakuna cha uzee wala nini. Mapenzi ni kuliziana na kuheshimiana basi. Maswala ya uzee ni huko huko, mbele kwa mbele.
Walisema Kajala ni mwanamama mkubwa kweli kweli, anakosea kutembea na Harmonize.
Bado mtoto sana yule.
We, Kajala.
Kajala mtoto sana. Harmonize kwanza anaweza kawa labda mkubwa yeye.
We.
Ninavyoona Kajala ni wapo level moja, hakuna cha mkubwa wala nini. Pale kikubwa wameliziana wenyewe, watu watabaki kujaji. Kwa vile wale ni mastaa, watu wataanza kuzungumza yameshinda ya kwao basi. Lakini mimi ninavyoona wapo level tu.
Kajala kama Kajala na miaka kama 40 hivi ujue, mwanamama mkongwe wa Bongo Movie huyo bwana we.
Ujue wale wenzetu wana matunzo. Sasa ujue Kajala tofautisha na wale kina mama wa vijijini huko kama Mwanza wapi, wale wala nani wala furu, kuna furu, kuna samaki ndogo ndogo tunaziitaga furu kwetu, kuna au michembe. Sawa, yule anakula baga, anakula nini. Sasa yule bado mtoto mdogo. Hata mimi kwanza naweza nikammiliki tu Kajala.
Kajala.
Bado mdogo sana Kajala. Kwa hiyo jamaa yetu yeye asifuate maneno ya watu. Yeye afuate brand yake kwamba wanafanya nini, wazae watuletee mtoto huyo, jeshi liwe kama jeshi basi.
Ha, bwana we.
Yani mimi hicho ndio ninachokitaka hicho basi. Na nilivyosikia jamaa akambebesha mimba jamaa, hapo nimependa sana.
Au sio?
Maana hata mimi humu kwenye gari yangu nasikiliza sana, namfuatilia sana jamaa Harmonize. Humu kwenye gari USB yangu yote imejaa miziki ya Harmonize. Jeshi kama jeshi. Sasa wakiniletea na huyo mdogo wake na Paula itakuwa safi sana.
We.
Mimi mwenyewe napenda mapenzi yao Kajala na Harmonize, nawafagilia sana.
Harmonize alipondwa kwamba anatumia nguvu kubwa sana kumshawishi Kajala. Harmonize aliweza kumhonga Kajala ndinga kama tatu hivi. Mapenzi ya kuhonga honga ama mapenzi ya kushawishi shawishi kwa vitu yana manufaa kweli? Mapenzi ya kuhonga honga vitu?
Mapenzi ya kuhonga vitu hayana manufaa, lakini jamaa sidhani kama alihonga. Jamaa alikuwa anamnunulia zawadi mpenzi wake, lakini kwa sisi Waswahili lazima tuongee kwamba amehongwa. Amehonga, alikuwa anamuhonga nani? Anamuonga Kajala, lakini wale ni mapenzi yao. Ina maana mimi na uwezo wa kununua surprise nikampelekea mpenzi wangu, lakini wanajamii wakamaanisha kwamba huyu msela anahonga sana au vipi? Lakini kumbe mimi sipo hivyo. Ina maana sometimes tuachie watu wanayoongea wayaongee, afu wewe pengine ufuate mambo yako tu. Lakini mimi ninavyoona jamaa alikuwa anamnunulia zawadi mpenzi wake, lakini akufanya hicho kitu kwamba anahonga. Mambo ya kuhonga siku hizi hapo. Siku hizi hamna mtu anayehonga honga. Wale ni mapenzi yao, walifurahia kwamba wafanye nini. Ina maana anapoenda sehemu lazima nimnunulie mpenzi wangu afurahi. Siwezi nikakaa na mpenzi akawa anachukia chukia. Ina maana lazima nimfurahishe mpenzi wangu.
Ina maana ndio maana jamaa akamnunulia ndinga kama ile, akampa nani? Mpenzi wake ilikusudi afurahi. Si umeona kafurahi kambebea na mimba hapo. Huoni kwamba ni kitu cha maana hicho?
Harmonize katumia nguvu ujue kumrudisha Kajala.
Hapana. Ujue wale wana mambo yao. Alafu ndio maana mapenzi kama mapenzi hayafai kuingiliwa. Wale wana mambo yao. Na unaweza kukuta walikuwa na si tunaweza tukasema kwamba walikuwa wamekosana, kumbe watu wanajuana. Lakini watu tutabaki kusema hivyo hivyo kwa sababu watu hatuna madogo. Lakini mimi naona wale walikuwa sawa kabisa.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Je, sasa hivi Harmonize amerudi mzima mzima kwa Kajala ama Harmonize atakuja kuzingua tena kwa awamu ya pili kwa Kajala?
Yule jamaa karudi mzima mzima.
We.
Karudi mzima mzima.
Huyu Konde Boy.
Karudi mzima mzima kwa sababu alikuwa kwa watu kwa tunaonaona kwamba anaomba nini kwenye YouTube, anaomba mamsamaha, anaomba nini. Sasa kapewa fursa kama ile pale, sidhani kama atakuja achezee tena. Labda waje wazinguane mbele, lakini kwa sasa hivi mimi ninavyoona karudi mzima mzima. Mazima karudi na mia we.
Kijana kutoka Tandahimba.
Kijana kutoka Tandahimba huko kwenye nani? Jeshi, jeshi, jeshi kama jeshi. Tunapeleka ng'ombe sana huko kwao huko Tandahimba huko.
We.
Tunajua si kazi zetu za kuzunguka zunguka tu hivi.
Wewe jamaa sasa hivi unavyomuona karudi mzima mzima kwa Kajala.
Karudi mzima, karudi na mia huyo kama sikosei. Karudi na mia. Sasa hivi sidhani kama kutatokea tena jambo la kusumbuana, kwa sababu wamebebeana na ujauzito. Ni jambo la heri, tuwaombee baraka.
Au sio? Unavyomuona Kajala unatamani azae mtoto jinsia gani bwana? Wa kike, wa kiume?
Bana hapo mimi bana hapo natamani azae mtoto wa kiume.
We.
Ili kusudi jeshi liwe kama jeshi.
Wewe.
Jeshi kama jeshi. Yaani hapo akitolea chata ya kiume, hapo inakuwa safi.
Ili awe anakohoa vizuri.
Ili kusudi wakohoe vizuri, maana jeshi linakamilika sasa. Wanabakiza kuvaa ngwanda tu hapo.
Harmonize ni mtu wa kukohoa kohoa sana.
Si unajua mtu lazima uwe na nani yako. Ina maana mimi kama Alikiba si unamsikia ile yo wanapomwimba, ina maana kila mtu anakuwa na brand yake, kwamba mimi ili kusudi nitengeneze kitu fulani lazima niwe na kiunganishi fulani. Ina maana kila mtu anakuwa na ulevi wake. Kama yule kukohoa, kuna mwingine kufanya hivi, kuna mwingine kuchezesha mdomo bila kufanya hivi hapati kitu. Ina maana Harmonize na sisi tunakohoa, tuna sisi hatuna shida, ili kusudi muziki yetu muisikie vizuri.
Kwa hiyo Kajala azae mtoto wa kiume ili awe anakohoa kama Harmonize.
Awe anakohoa kama Harmonize. Jeshi liwe jeshi.
Au sio?
Tubakize kuvaa ngwanda tu.
Walisema kwamba Harmonize hawezi kumtunza Kajala na hatimaye Harmonize amempa ujauzito Kajala. Je, sasa wale watu ambao walikuwa wanasema Harmonize hawezi kumtunza Kajala na sasa hivi ujauzito unaonekana. Hivyo wanaweza kawa hapo kwenye hali gani hivi?
Ujue wale, ujue mwisho wa ubaya ni aibu. Maana wao walikuwa wanaongea, wanajaza maneno, lakini leo jamaa ameamua haya, Kajala kaamua kubeba ujauzito. Haya, hao waliokuwa wanaongea, si mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa hivi itabidi wafiche makucha tu, waangalie, wabaki kunong'ona, sijui waongee mazuri tena. Ndio maana unaambiwa usiongee kitu ambacho ukijui. Wale walikuwa wanabwabwaja, wanalopoka. Lakini mwisho wa siku imekula kwao.
Ngoma imejibu.
Ngoma imejibu sasa. Tuone sasa kati ya tumbo na nyie midomo yenu ni kipi kitachonanili. Lakini kwa sasa hivi mimi naona hapo level kabisa.
Konde Gang yapata familia.
Konde Gang sasa inaenda kutuletea na kijana wetu pale. Akohoe vizuri, babake akiwa anashusha vesi. Tunasikilizia na dogo huku chini anakohoa.
Au sio?
Yani hicho ndio kitu nilichofurahia mimi.
Sawa sawa. Ya, bwana mtazamaji, ni kwamba nipo na dereva wa ndinga kama mnavyoona, ndinga kubwa kweli kweli. Jamaa anatoa maoni mbalimbali kuhusu Kajala kubeba ujauzito Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Tufahamu kwamba Harmonize miezi iliyopita jamaa amelialia kweli kweli akimhitaji Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang, na watu wengi waliweza kumkosoa Harmonize kwamba Harmonize anafanya makosa makubwa kweli kweli kuweza kumlilia ama kumbembeleza Kajala aweze kurejea kwenye mjengo wa Konde Gang. Lakini wengine wanasema kwamba wewe bwana, wewe mapenzi bwana tuyache kama yalivyo bwana, au sio? Mwanangu wewe, ningependa unipe neno la mwisho bwana kwa Kajala na Harmonize.
Yaani mimi nilichokuwa naomba kwa yeye mwenyewe, hata kama ataniona au atanisikia huko, Mimi nilichokuwa naomba wakae vizuri, waachane na maneno ya watu, waishi kama familia, na kama wameshaamua kitu kama hicho kimebebeka, basi wakae vizuri, waachane na ule ustaa. Ujue ustaa wao ndio ule unaosababisha kwamba tunasikia mara leo na huyu, mara leo na huyu. Sasa wakae kama party, wapendane, watoe yule mtoto ili kusudi Konde Gang iwe Konde Gang. Alafu wale tumewasikia muda mrefu, ina maana inatakiwa na wenyewe wafikie sehemu wafanyaje, watulie sasa, ibaki heshima kama heshima. Tusisikie tena mapenzi mara leo kaenda wapi kaenda wapi. Basi hata ajabu ndugu yetu. Kama mwanamke kaisha amua kumbebea kitu kama hicho hapo, inabidi basi na yeye na respect.
Ila kuna wanasema kwamba Harmonize ndo anakuwa wa kwanza kumwacha mwenzake, na mwaka jana wakati Harmonize yuko na Kajala, Harmonize ndo aliamua kumbwaga Kajala. Safari hii labda ni nani ambaye anaweza akaja kumbwaga mwenzake? Kajala atakuja kumbwaga Harmonize?
Safari hii mimi ninavyoona labda Kajala ndio aje azingwe, lakini tuombe Mungu, haya mambo bana hayaeleweki. Unaweza kuta wakakwazana kitu kidogo ikatokea, lakini kwa sasa hivi mimi nachoomba, sitaki tena kusikia masuala ya kwamba Kajala sijui au Harmonize wamfanya nini. Nachotaka tu nisikie brand iwe nzuri. Shukrani bosi wangu. Konde Gang sasa inaenda kutuletea na kijana wetu pale akoe vizuri, babake akiwa anashusha vesi tunasikilizia na dogo huku chini anakooa.
Hey, hey, wewe.
Ngoma imejibu.
Ngoma imejibu sasa. Tuone sasa kati ya tumbo na nyie midomo yenu ni kipi kitachonanili. Lakini kwa sasa hivi.